Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara wa mzunguko wa 9 ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Costal Union dhidi ya kikosi cha timu ya soka Young Africans, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan mara baada ya timu hizi kuweza kukutana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kuyapokea matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata siku ya leo, hebu bonyeza like katika video yetu. Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club sambamba na Costal Union na Tanga waliweza kutoa sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili kutokana na mabadiliko ambayo yaliweza kufanywa na kocha wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi, basi kwa upande mwingine mabadiliko hayo yakaweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dakika ya 73 kuweza kupata bao safi ambalo limetokana na cross ambayo imepigwa na Jesus Ducapel Moloko, kisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize akaweza kumalizia kwa kichwa safi na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Ikumbukwe kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kufanikiwa kuanza golini, alianza Aboutwalib Mshery, huku namba 2 akianza Yao Toula, namba 3 ni Nixon Clement Kibabage, huku namba 4 akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 ameweza kucheza Ibrahimu Abdullah Bacca, namba 6 alicheza Ucho, 7 Max Nzengeli, 8 Mudathiri, 9 Musonda, 10 Aziz Ki, 11 ni Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kucheza mchezo wa mzunguko wa 9 wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo. E bwana, nenda eneo la comment kutoka ushindi ambao umepata Yanga. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.